David Ramadhani na mbunge wa Morogoro mjini Abood Azizi ametoa changamoto kwa washindi wa bahati nasibu nchini kwa makini katika matumizi ya fedha wanazopata na kwamba ni muhimu wakaanzisha miradi ya kiuchumi itakayowaondolea umaskini. Akizungumza wakati wa kumkabidhi mkazi wa Morogoro Elizabeth Damian shilingi milioni 20 alizoshinda kupitia bahati nasibu ya Biko, Bwana Abood amesema uwekezaji kwenye miradi ndio njia pekee ya kuhakikisha fedha zinawaletea manufaa. Kwa upande wake, Elizabeth amewapongeza Biko kwa ubunifu wa bahati nasibu hiyo ambayo anaamini inamwezesha kiuchumi.
Elizabeth Damian milioni 20 ambaye ni mshindi wa Biko mshiko nje nje, ametoka katika jimbo langu la Morogoro mjini. Hongera sana.
Asante.
Na uzitumie vizuri, ushauri utapewa, wako washauri watakupa ushauri wa kuweza kuendeleza katika miradi au jambo ambalo litakuwa linazalisha badala ya kupunguza. Sawa?
Nashukuru sana.
Kila la heri, asante sana.
Asante.